Okay. Habari za wakati huu, habari za muda huu, tena kwa mara nyingine ni yule yule mwalimu au mshauri ambaye nimekuwa mara nyingi nikikushauri kwa habari ya namna gani mwanadamu anaweza kaishi katika maisha ambayo ni namna ya kufanikiwa, hasa kiwa katika hii dunia. Ni maisha ya mtu ambaye yuko na vision, anatamani kufika mahara na anatamani kupanda viwango. Ndio maana nimekuwa nikija na elimu mbalimbali, na leo natamani nizungumze jambo dogo sana kuhusiana na watu wanaoitwa wanawake. Wanawake, kuna jambo ambalo limekuwa likiwasumbua, hawajui ili waweze kuishi maisha ya mafanikio na ushindi, kitu gani waweze kukipambania wawe nacho, then wanatafuta vitu vingine ambavyo haviwezi kuwasaidia, na hii imekuwa ikiwasumbua sana wale wanawake ambao wamekuwa wamejaliwa urembo, uzuri, wana sura nzuri, wana rangi nzuri, lakini hicho ndicho ambacho kimekuwa chanzo cha kuwaharibia kwenye maisha. Naomba nikwambie kitu dadangu, katika maisha yako yote achana na mentality ya kujivunia uzuri, urembo au namna yoyote ambayo unaona kwako imekuwa ni nguzo ya kufanya kwamba unaweza ukatoboa. Uzuri hauwezi kufanya ukafika mahala popote, ila uzuri utashawishi mwanaume apate shauku ya kutaka kukutumia, lakini sio kwa ajili ya kuwekeza malengo kwako. Naomba leo nije na staili hii ya kukushauri kwamba katika maisha yako yote tafuta kitu kinaitwa kibali. Kibali ukiwa nacho kwenye maisha yako, haijalishi wewe ni mzuri au ni mbaya, nyota yako ikishang'ara automatically tayari umepata nyenzo ambayo Mungu alimuumbia mwanadamu, kwamba kwa hiyo mwanadamu akiwa nayo anaweza akafanikiwa. Kwa hiyo acha kuringa na uzuri, kinachotakiwa ukipambanie, unachotakiwa upambane kuwa nacho katika maisha yako, pambana kuwa na kibali, pambana kuwa na bahati, maana kuna maisha ambayo huwezi ukayafikia kama huwezi kuwa na bahati au kibali au nyota yako ikang'aa. Watu unakuta anaenda kwa mganga, anaenda kwa mtaalam aweze, haendi kutafuta uzuri, kwa sababu kama ingekuwa ni uzuri ni kila kitu, kwa nini aende kwa mganga ili aweze kumkamata mwanaume? Kinachofanya mwanadamu afanikiwe, apendwe ni nyota au kibali. Kile kibali kinampa bahati na ile bahati ndio inakuwa mafanikio. Vitu vyote unaovitafuta, nyumba nzuri, gari zuri, neema, kibali, favor, nyota yako kung'ara, maisha mazuri, vimefichwa ndani ya boksi linaloitwa kibali, ndani ya boksi linaloitwa kibali, ndani ya boksi linaloitwa nyota ya kupendwa, ndani ya boksi ambalo linaitwa favor humo. Kwa hiyo mwanamke, sikiliza, acha kulingia uzuri, acha kulingia urembo, acha kulingia shape, acha kulingia nini, tafuta kibali, tafuta nyota yako, ile nyota ya kupendwa kwa namna ya kibali. Na kibali kinakuja kwa sababu wewe unatamani uwe mtu fulani wa tofauti, sio kwa namna ambayo ni mbaya au kwa namna ya kujidhalilisha, kwa namna hapana. Usitengeneze mazingira ya watu kutamani, ila tengeneza mazingira ya watu kukupenda na kukuona wewe ni mtu wa maisha, sio ni mtu wa matukio. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, ninaamini umenielewa. Thank you.